السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala tutaendelea na darasa zetu za masala mbalimbali ya fiqhu, elimu ya sheria ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Katika darasa zilizopita tuliangalia masuala mbalimbali ya biashara na hukumu zake. Mfano wa masala hayo ni zile biashara ambazo haziruhusiwi kisheria kufanywa na Muislamu, maana yake zina uharamu ndani yake, kwa sababu ndani yake kuna dhulma na udanganyifu. Na tukaangalia baadhi ya aina au mitindo ya biashara ambayo inaruhusiwa kisheria, ikiwemo bai'u at-taqsit, ununuaji ama uuzaji wa kudunduliza kidogo kidogo au installment. Unaenda kununua bidhaa unalipa kidogo kidogo kikamilika, yani kidogo kidogo mpaka ikamilike. Kwa mfano labda gharama ya bidhaa ni 50,000, nakubaliana mwenye bidhaa au mwenye duka anakuuzia kwa gharama hiyo kwa kulipa kidogo kidogo, ima 5,000 5,000, 10,000 10,000. Lakini ikaruhusiwa kufanya mabadiliko katika hili. Kwa mfano bidhaa inauzwa shilingi 50,000 kwa cash naqdan, lakini ikiwa kwa malipo ya baadaye na kidogo kidogo inauzwa shilingi 60,000. Tukasema mtindo huu wa biashara umekubalika na unaruhusiwa kisheria. Leo tutaingia katika mlango miongoni mwa milango muhimu mno.